Shughuli ya kutafuta manusura na miili ya walioathirika kutokana na mkasa wa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru iliendelezwa na vikosi vya jeshi na NYS saa 72 baada ya tukio hilo. Aidha, mkurugenzi wa shirika la reli nchini Philip Mainga amesema kwamba ukarabati wa daraja la chini ya ardhi lililosombwa na maji kwenye mkasa huo utachukua takriban miezi 3 kabla ya shughuli ya uchukuzi kuendelea. Seth Olale alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Haya ndiyo mabaki ya maji yaliyotokea kwenye milima ya Kijabe na Kiharu na kusababisha vifo vya wakazi 51 katika eneo la Mai Mahiu. Sehemu ya reli hii inayotumika kwenye shughuli za uchukuzi kati ya Nairobi na Kisumu ilibomolewa na maji. Daraja maalum lililojengwa na shirika la reli nchini mwaka 1931 la kuelekeza mkondo wa maji kutoka milima ya Kijabe na Kiharu vilevile halikunusurika. Kufikia sasa, maji hayo yanayosababishwa na mvua kubwa yangali yanateremka kutoka milimani na kusababisha maporomoko ya ardhi.
This river channel is actually a valley, but within the valley, as you can see upwards, there are a lot of other gullies which are formed, which are natural gullies. What ordinarily would happen is that these gullies would accumulate water up to some point. When now the amount of water is too much, then they break the banks and a lot of water comes down. So we suspect that that is what may have happened.
Kijabe Dark Tunnel is a tunnel that people usually come. It attracts people because of that darkness, and people enjoy being here. But now with the ongoing rains, and as you can see, we have big escarpments on the hills here in Kijabe. So the water coming from upstream came and blocked the landslides brought a lot of soil and trees and the rocks that blocked the tunnel.
Aidha, kituo hiki cha reli cha Kijabe kilisombwa na mafuriko kutoka milimani. Wahandisi kutoka shirika la reli nchini walikagua maeneo mbalimbali kwenye reli ya Nairobi kuelekea Kisumu kwa lengo la kurekodi iwapo kuna uwezekano wa maporomoko ya ardhi milimani ambayo ni hatari kwa wakazi. Wakati huo huo, shughuli ya kutafuta manusura na miili ya waathiriwa wa mkasa huo katika eneo la Mai Mahiu iliendelezwa na kikosi cha KDF na NYS. Uharibifu uliofanyika hapa usiku wa tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2024 utasalia kuwa kumbukumbu kwa wakazi hapa ambao wanaendelea kuomboleza wapendwa wao na vilevile waliopoteza mali. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Kijabe.